Kwa jina naitwa Mrisho Kamba, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Sandali. Leo tumejumuika, tumealikwa na sisi kwenye mkutano huu mkuu wa hiki chama chetu cha CCM. Lakini katika agenda zote zilizoingizwa kwenye mkutano huu, sisi kama vijana wa CCM tumeona zile agenda ni nzuri, lakini pili zimekuja kukirudisha hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili nikimzungumzia mzee wangu mzee Abdulrahman Omar Kinana kwa kuaminiwa na kamati kuu, halmashauri kuu, lakini wajumbe wa mkutano mkuu kumwamini kwa kula zote kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini pili ni jambo lenye afya. Nikimzungumzia mzee wangu mzee Abdulrahman Omar Kinana, ni mtu ambaye aliyokikuta chama kipindi kile cha 2015 kilikuwa chama kilipoteza mvuto asilimia 60 kwa wananchi, lakini alipambana kukirudisha, lakini kubwa tukaja kumpata rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini nina imani maneno yake Abdulrahman Kinana kazungumza hotuba ndogo lakini yenye maudhui makubwa. Kubwa amesema kwamba tupendane, tushirikiane, lakini kubwa chama ndio kinachoiongoza serikali, si serikali kukiongoza chama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wana CCM walikuwa wanahitaji kuvisikia kutoka kwa Abdulrahman Kinana, na nadhani alivyosema vile, basi makofi yalikuwa mengi sana kwa wana CCM hususan wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa.
Unamzungumziaje mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Kikweli mwenyekiti wa chama chetu Mama Samia Suluhu Hassan, mimi kubwa naendelea kumpongeza kwa kazi kubwa anazozifanya kuhakikisha chama chetu kimeleta nuru kwa Watanzania, lakini kwa kuhakikisha chama chetu kimezidi kuheshimika na kuaminiwa kwa Watanzania. Kuna idadi kubwa watu wakiamka wanaomba nao kujiunga kwenye Chama cha Mapinduzi kila kukicha. Hii yote si kwa sababu ya uzuri wa rangi za CCM, hapana, ni kwa sababu yale yanayoyafanya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mambo makubwa, lakini hususan kwenye serikali. Kama hivyo tumeona miradi inasukumwa kwa haraka, mambo yanakwenda, maji. Kwa hiyo ni rais ambaye aliyofanya kazi za mtu kufanya miaka 10, lakini yeye amefanya kazi kwa mwaka mmoja. Huyo si mwingine ni Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie na ampe nguvu.
Na mwisho kabisa, vijana mmeaminiwa sana katika chama hiki cha Mapinduzi, unawaambiaje vijana wenzako na Watanzania kwa ujumla?
Ukiona vijana wanazidi kuaminiwa, basi ujue wale walioaminiwa mwanzo wamefanya vizuri. Na hii imeleta neema kidogo kwa wale walioanza kuaminiwa wamefanya vizuri, na hao waliokuja kuaminiwa tena, mimi na imani watafanya vizuri vizuri zaidi. Lakini kubwa wote, kwa sababu walioaminiwa wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Wanajua mwenyekiti wa chama anahitaji nini, wanajua wanachama wanahitaji nini, lakini wanajua wananchi wanahitaji nini. Kubwa tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya, lakini tumpe moyo sisi kama UVCCM, tumpe moyo kwa kazi zile anazozifanya. Ni kazi ngumu, lakini yeye anazifanya kwa maslahi ya wananchi, lakini kwa maslahi mapana ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi.